Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 21 kuanzia mstari ule wa 14, Biblia inasema Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani mwake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Mstari wa 15, yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Mstari wa 16, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimwone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mstari wa 17, Mungu akaisikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Mstari wa 18 ndio ambao tunausimamia. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Ukiendelea pale mstari wa 19 anasema Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mstari wa 20, Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akajaa, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Kuna mambo machache ambayo natamani siku ya leo tuweze kuyazungumza tunapoendelea na programu yetu leo, ikiwa ni siku ya 26. Kuna vitu vya msingi ambavyo asubuhi ya leo, siku ya leo natamani kuweza kuzungumza pamoja na wewe, na naamini kwamba kuna vitu Mungu anaenda kuvifanya katika maisha yako kupitia ibada hii. Jambo la kwanza, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 21 mstari ule wa mstari ule wa 16, utasoma mstari wa 15, anasema yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Huyu Hajiri baada ya kuwa ametoka nyumbani pa Ibrahim, baada ya kuwa amefukuzwa na Sara, kwa sababu Sara alipopata mtoto Isaka akaona tena hakuna haja ya Ishmaeli kuendelea kuishi pamoja na Isaka mwanaye. Sara akamfukuza, akamfanyia vibaya sana yule Hajiri pamoja na Ishmaeli mtoto wake. Kwa hiyo hivyo Hajiri pamoja na Ishmaeli wakatakiwa kuondoka nyumbani kwa Ibrahim. Ibrahim pamoja na kwamba alijisikia vibaya mtoto wake Ishmaeli anaondoka anaenda kusikojulikana, lakini zawadi pekee aliyompatia ilikuwa ni maji. Akamwandalia mkate na kiriba cha maji. Alimpatia chakula na maji ili at least mtoto wake popote atakapoenda awe na chakula cha kuanzia maisha. Hajiri akaondoka na yule mtoto, wakaenda wakapotelea katika jangwa la Beersheba. Biblia inasema yale maji yakaisha katika kiriba. Yule Hajiri akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Ule mstari wa 15. Tafsiri yake ni nini? Kuna maeneo alifika katikati ya jangwa. Wote tunajua mazingira ya jangwani. Katika jangwa hakuna maji. Katika jangwa kuna ukame. Katika jangwa joto ni kali. Kwa kuwa katika jangwa joto ni kali sana, maana yake consumption ya maji kwa Ishmaeli ilikuwa ni kubwa. Maana yake Ishmaeli yale maji aliyanywa kwa haraka na yakaisha kwa haraka, kwa sababu wanapita katikati ya jangwa. Ukiwa katikati ya jangwa matumizi huwa yanaongezeka. Ukiwa katikati ya jangwa, joto huwa linaongezeka. Ukiwa katikati ya jangwa unapata uchovu mwingi, kwa hiyo matumizi ya maji yanaongezeka sana. Sasa matumizi ya maji yalipoongezeka ndio yalipelekea kile kiriba cha maji kuisha haraka. Kilipoisha na kuwako katikati ya jangwa, Hajiri akajua mwisho wa uhai wa mtoto wake Ishmaeli umefika. Alisahau kwamba Ishmaeli bado ni mtoto wa Ibrahim, na Mungu alimwambia Ibrahim kwamba atamfanya Ishmaeli pia kuwa taifa kubwa. Kwa hiyo alisahau kabisa Hajiri. Yeye wakati amekata tamaa, akaenda kumlaza mtoto pale kwenye jangwa, akaenda mbele kidogo ili amtazame akifa, kwa sababu alikuwa anajisikia vibaya. Mtoto wake analia, ana kiu ya maji, maji yanataka kumuua kwa kiu, lakini yeye hana uwezo wa kumpatia maji na yuko katikati ya jangwa. Cha msingi alichokiona cha kufanya, Aende mbele kidogo ili asimuone mwanaye akikata roho katika macho yake. Natambua nyakati kama hizi unazopitia. Yawezekana kuna jambo limekutesa, umefika mahali umekata tamaa na kuona kwamba sasa uliache liharibike tu. Wakati mwingine ukasema maji yaliyomwagika hayazoreki. Wakati mwingine ukaona kwamba haiwezekani kutengeneza mahali tena palipoharibika. Ukaona haiwezekani tena kutengeneza mahali palipobomoka. Na wakati mwingine umejisemeza kwamba maji yalishamwagika hayawezi kuzoreka. Nataka nikutangazie siku ya leo kwamba katikati ya jangwa kuna maji. Katikati ya jangwa yatatoka maji tena katika jina la Yesu. Nataka nikutangazie wewe unayenisikiliza ya kwamba katikati ya jangwa bado Mungu anaweza kutoa maji. Karabasekete mayenderekasi ribokasata. Katikati ya jangwa bado maji yanaweza yakatolewa. Katikati ya jangwa bado Mungu anaweza kutoa maji katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai. Ukiendelea mbele, mstari wa 17, Biblia inasema Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Nataka nikwambie, kama wewe ni mtoto wa ahadi, kama wewe ni mtoto ambaye Mungu tayari alishaahidi kwamba atakubariki, atakubariki tu. Imagine hapa yule kijana analia, Mungu akasikia sauti ya yule kijana. Mungu akasikia sauti ya kijana kule aliko. Kule kule aliko. Hajiri amemwacha mtoto wake hapa, amemtelekeza ili afe, lakini kule kule alikomtelekezea Mungu bado anafuatilia maisha ya Ishmaeli. Biblia inasema Mungu, malaika wa Mungu akamwambia, usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu hawezi kuacha kutimiza ahadi, hata kama mazingira sasa hivi ni kama yanakataa, lakini kile alichokiahidi Mungu kwa ajili ya maisha yako atakitimiza. Maisha ya Ishmaeli hayakutakiwa kuishia pale jangwani, kwa sababu bado Mungu alikuwa na kazi na Ishmaeli, kwa sababu ahadi ya Mungu ilikuwa bado haijatimizwa. Kwa hiyo mauti isingeweza kumchukua Ishmaeli, hata kama alipita katikati ya jangwa, hata kama aliishiwa maji na kiu ilitaka kumwangamiza, lakini uhai wa Ishmaeli usingeweza kuangamizwa, kwa sababu ni mtoto ambaye Mungu aliahidi kwamba atamfanya kuwa taifa. Kanda rabasiketema. Nataka nikutangazie na wewe, kwa sababu Mungu alishakuahidi kwamba wewe ni mtoto wake, hata kama utapita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, hata kama utapita katikati ya jangwa, maisha yako hayatakuwa hatarini. Kanda rabaseketema. Huo sio mwisho wako katika jina la Yesu. Huo sio mwisho wako kwa jina la Yesu. Huo hautakuwa mwisho wako kwa jina la Yesu. Na kutangazia ya kwamba huo hautakuwa mwisho wako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakutangazia siku ya leo, hata kama unapita katikati ya jangwa, hata kama maji yako yameisha na uko katikati ya jangwa, hautakufa katikati ya jangwa kwa jina la Yesu. Maana Mungu alisema hautakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Yawezekana jangwa lako wewe ni wakati mgumu unaopitia. Yawezekana umekosa mahitaji yako ya kila siku. Yawezekana kuna magonjwa yanakusumbua na limekuwa ni kama jangwa kwako. Yawezekana kuna jambo limekutesa kwa muda mrefu ambalo linatishia maisha yako ya kiroho na jingine linatishia maisha yako ya kimwili. Nami nakutangazia kwa jina la Yesu ya kwamba hauwezi kufa kiroho, hauwezi kufa kimwili. Bado Mungu anakusudi na maisha yako, bado Mungu hajakufanya kuwa taifa kubwa. Subiri uone Mungu atakapokuinua, subiri uone Mungu atakapokufanya taifa kubwa, subiri uone namna Mungu atakavyokufanya kwa upya tena, subiri uone Mungu atakapokuonyesha maji ya uzima, ili utakapokunywa maji ya uzima utakuwa hai tena, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mstari wa 19, Biblia inasema Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza katika maji, akamnywesha kijana. Narudia tena huu mstari, ndio mstari wetu wa kusimamia. Mungu akamfumbua macho yule Hajiri, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba cha maji, akamnywesha kijana.
Kandarabasikerebasike rebakasete mayandaraba. Katikati ya jangwa kumbe kulikuwa na maji. Kumbe katikati ya lile jangwa kulikuwa na maji, lakini Hajiri hakuweza kuyaona yale maji. Hakuyaona yale maji kwa sababu macho yake yalikuwa yamefungwa. Yawezekana na wewe macho yako tu yamefungwa. Nataka nikwambie hapo ulipo maji yapo. Hapo ulipo kuna upenyo. Ni vile tu kwamba akili yako imefungwa, hauoni. Ni vile tu shetani amekufunga usione kwa macho ya rohoni. Usizione fursa ambazo ziko mbele yako. Lakini nakutangazia kwamba hapo hapo kuna maji. Na Mungu akiamua kufungua macho yake kwako, Mungu akiamua kukufungua macho, utaanza kuziona fursa tena, utaanza kuona fursa tena, utaziona fursa tena za mafanikio yako, utaziona fursa tena katika jina la Yesu. Mungu akamfungua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha. Karabasekereba ribokasiketema. Na mstari wa 20, Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumesoma haya maandiko. Ninaamini na wewe kuna eneo unapita. Yawezekana kuna sehemu unapita ni pagumu sana. Ni kama vile uko jangwani na huoni kitu chochote ambacho kinaweza kuwa msaada kwako. Umekuwa kama Hajiri alipoona kwamba sasa maji hakuna, kinachofuata hapa ni kifo. Kwa hiyo akaamua kumtelekeza Ishmaeli ili Ishmaeli akifa yeye asimuone kwa macho. Lakini nataka nikwambie kwamba hautakiwi kukata tamaa. Usikate tamaa kwa jina la Yesu. Bado jangwani maji yatatoka na uzima utarejea kwako. Bado utapata maji tena. Utapata maji kama Hajiri, utapata maji kama Ishmaeli. Bado maji yatatoka jangwani katika jina la Yesu Kristo. Maji yakaanze kutoka sasa. Mungu afungue macho yako. Mungu afungue macho yako uone fursa ya maji ambayo amekuletea hapo jangwani kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Maombi yangu siku ya leo na kuombea, hautafia hapo jangwani, hautafia jangwani, hautafia hapo jangwani kwa jina la Yesu Kristo. Hautafia hapo jangwani katika jina la Yesu. Kandarabaseketema yanda ribodoskerebokasiketema, hautafia hapo jangwani. Kandarabaseketema, sitafia jangwani. Ribokasiketema yanda, nitapata maji jangwani kwa jina la Yesu. Nitapata maji jangwani, na upate maji jangwani. Ninakutangazia katika jina la Yesu, ukapate maji jangwani kwa jina la Yesu. Maji yakatokee jangwani kwa jina la Yesu. Maji yakatokee jangwani. Katika jangwa unalopitia, maji ya uzima yakatokee kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Kama wewe unasema mtumishi wa Mungu, unazungumza na mimi kabisa, hebu nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Asante kwa kulituma neno lako ili ulitimize katika maisha yangu. Ninaomba unirehemu, naomba unisamehe, unisamehe kabisa pale nilipokata tamaa na kuhisi kwamba huu ndio mwisho wa maisha yangu. Sikujua kwamba bado unaweza kunipa maji katikati ya jangwa. Nisamehe kwa kutokuamini kwangu. Nitakuamini zaidi na zaidi, e Bwana. Naam Bwana, fanya njia katikati yangu, fanya njia katika jangwa nililopo, weka maji katika jangwa hili, katika jina la Yesu Kristo. Nami nakukubali wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu, nifanyie njia mahali pasipokuwa na njia, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Na kuombea siku yako imebarikiwa. Nenda kafanikiwe, nenda kabarikiwe. Ikiwa uko katikati ya jangwa, jangwa hilo nalitoe maji, ukapate maji na ukawe salama katika jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen.